Ni kweli kabisa kwamba mshahara mzuri huwa unaweza kuwa na jambo zuri sana katika maisha. Nimeona mama huko anasema tuambie baba, ni kweli kabisa. Lakini tumie nafasi pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyoendelea kuliongoza taifa letu mpaka siku ya leo tumefikia kuwa ni siku ya wafanyakazi duniani. Mnafahamu kwa dhati kwamba wiki chache zilizopita tumehitimisha sherehe za Muungano. Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana viongozi wetu wakuu wa nchi kwa kuendelea kuhudumisha muungano wetu ambao umekuwa na manufaa makubwa pengine kuliko hata hasara. Niwashukuru sana watumishi wote kwa kuendelea kuwa na moyo mzuri, moyo wa kazi, heshima, nidhamu, bidii, kujituma, na pengine wengi mmeonyesha uhodari mkubwa wa kulibeba taifa letu la Tanzania ili liendelee kuwa na maendeleo safi katika sekta tunazofanyia kazi. Hongereni sana na jipigieni makofi kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Lakini pia nitumie fursa hii kueleza pia machache kadiri ya risala iliyosomwa. Risala imekuwa na mambo mengi, mambo mazuri, mambo yenye tija, lakini kabla sijaeleza kidogo kuhusu risala, nieleze yafuatayo kwenu watumishi na kwangu kama mtumishi pia na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wafanyakazi wote ambao mmekuja hapa, nadhani mnafahamu vizuri historia ya taifa letu. Tangu Mheshimiwa Rais alipoingia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miaka yake mitatu mpaka hapa alipokwishafikia katika ufanyaji kazi wake. Jambo la kwanza la muhimu ambao pia naamini TUCTA pamoja na vyama vyote vya wafanyakazi mnafahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kufanya maboresho kadhaa kwa sekta ya umma na kwa watumishi, hasa katika masuala ya mishahara, madaraja na mambo mengineyo yanayohusiana hayo. Pamoja na kufanya haya, bado siku kama ya leo ya Mei Mosi, wafanyakazi wengi huwa tunategemea tupata angalau kauli ambayo inawezekana ikachochea mioyo ya kazi kutoka kwa mwajiri wetu namba moja, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mantiki hiyo, mimi kama mtumishi tu, leo sherehe hizi kitaifa zinafanyikia kule Arusha ambako viongozi wetu wakuu wameshiriki na kwa pamoja watatupatia kauli zenye heri kwa wafanyakazi wote nchini Tanzania. Nasi kama watumishi wa mkoa wa Dar es Salaam tutaendelea pia kufuata maelekezo, maagizo na miongozo yao watakayoitoa pale Arusha kwa siku ya leo. Kauli mbiu ya mwaka huu 2024 inasema nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Ni kweli kwamba mshahara unapopanda unachochea ari ya kazi, na ni kweli mshahara unapopanda unaboresha pia mafao ya baadaye, na ni kweli kwamba mshahara unapopanda inakuwa kama kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha.
Tunaendelea kuiomba serikali ihakikishe wafanyakazi wote wanaingia kwenye bima ya afya bila kujali viwango vya mshahara. Serikali kupitia mfuko wa bima ya afya imeendelea kutoa matibabu kwa mme na mke wa mtumishi wa umma hadi pale wanapofariki. Aidha, tunaomba wastaafu kutoka sekta binafsi nao waendelee kupatiwa matibabu. Hii ikitekelezeka italeta usawa baina ya wafanyakazi hao. Saba, kuandaliwa kwa kanuni mpya kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya wafanyakazi. Ndugu mgeni rasmi, kumekuwa na mwenendo wa msajili kuendelea kusajili vyama vya wafanyakazi kwa namna moja au nyingine, vimeundwa kwa ajili ya watu wachache ambao wamejengua kutoka chama kimoja. Aidha, ukifuatilia utagundua wazi kuwa hata vyama hivyo havitekelezi misingi ya uanzishaji wa vyama vya wafanyakazi. Hali hii isipodhibitiwa, tutaendelea kuwachanganya wanachama. Hivyo tunaomba kanuni iandaliwe itakayoshirikisha wadau ili vyama tutoe huduma bora kwa wanachama wetu katika maeneo ya kazi, tukiendelea na dhana ya sekta moja, kutokuwa na utitiri wa vyama. Tukiruhusu hali hiyo, tunazidi kuwachanganya wafanyakazi.